بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب. Watukufu wa Islam, ni muda mrefu sana umepita, bado walimwengu wanadhana tofauti kuhusu kiumbe mwanamke, na iliwahi kupita katika zama zilizopita huko Ulaya kulikuwa kuna mjadala mkubwa baina ya wanaoamini kwamba mwanamke ni mnyama na wanaosema hapana, sio mnyama, ni mwanadamu. Bali hata kabla ya kuja kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke katika jamii ya Waarabu waliokuwa katika miji ya Makka na pembezoni mwake katika Jaziratul Arabia au shibhu Jaziratul Arabia, walikuwa wakipata tabu sana wanaporuzukiwa mtoto wa kike, kitu kilichowapelekea baadhi yao kuwazika wakiwa hai, wakisema ni aibu kubwa mtu kuwa na mtoto wa kike. Hata Qur'ani imetuletea taswira hiyo iliposema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan, mtu anapopewa bishara kwamba mkeo amejifungua na mtoto ni mtoto wa kike, basi usawijika uso wake, ikawa anaona aibu hata kukutana na watu waliojua kwamba yeye amepewa mtoto wa kike. Basi hili liliwapelekea watu kuwazika watoto wao wa kike wakiwa hai. Na hata Qur'ani ilipokuja kuwapa nafasi zao wanawake na kuweka adhabu kubwa kwa wale watakaowazika wakiwa hai, kuwafanyia dhulma, bado kuna wakaidi bado ambao hawaipi nafasi kauli ya Mwenyezi Mungu wala hawampi nafasi aliyopewa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwabashiria watu kwamba yeyote atakayekuwa na binti wawili au ukhtu wawili aliyowalea wakakua, kawaozesha, kaenda kukaa kwa waume zao, wakaishi vyema katika mafunzo ya adabu, basi Mwenyezi Mungu atamruzuku pepo mtu huyo. Man ruziqa ibnatani fa ahsana tarbiyatahuma, kawalea farabbahuma, kawalea malezi mazuri, basi inakuwa ni wija au ni wiqaya ya yeye kwenda motoni, kwa sababu amewalea ahsana tarbiyatahuma, kawapa malezi mazuri, amewachunga chunga, wa akramahuma, kawakirimu. Ikawa wanajitokeza watu wanauma vidole, wanasema ya Rasulullah, je, kama si wawili ni mmoja? Wanatamani sasa wawe na watoto. Mtume akasema hata mmoja. Wanaililia sasa ile nafasi ya kwamba wapate watoto. Fajaa alislamu wa akrama almar'ata umman, kampa ikramu kubwa. Akrama almar'ata zawja, akrama almar'ata binta, akrama almar'ata kama hiya. Kapata ikramu kubwa mwanamke kuanzia utoto wake mpaka ujana wari wake mpaka kuolewa kwake mpaka kuwa mama kwake mpaka kuwa bibi au nyanya. Ikafika pahala alikuwa hapewi kitu katika mirathi, bali yeye anarithiwa kama kago katika vile vitu vya kurithiwa, na mwanamke yumo ndani katika watu wenye kurithiwa, na hapewi kitu. Qur'ani ikaja ikampa mirathi yake, ikasema lidhakari, tena ukaanza kumtaja yeye katika mirathi.
Lidhakari mithlu hadhi lunthayain, huyu mwanamme huyu apate kama kile alichokuwa anapata. Kamfanya mwanamke ndo asli, mwanamke ndo asli. Maanake kuna asli, kuna kitu ambacho anapewa huyu, nyinyi tu ilikuwa hamumpi. Kwa hiyo huyu mume mumpe mara mbili kama kile mlichompa mwanamke. Lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, kama wanawake wawili mafungu yao mawili, basi mumpe mwanamume mmoja. Inaonyesha asli yule mwanamke alikuwa anapewa, mwanamume tu ndio alikuwa hapewi. Sijui kama tunaelewana hapo. Naam. Basi na Uislamu ukampa nafasi kubwa mwanamke katika kila upande. Ikaja Mtume akatangaza wazi alipoulizwa, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, qala ummuk, qala thumma man, qala ummuk, qala thumma man, qala ummuk, qala thumma man, qala abuk. Who should come first ya Rasulullah katika maisha yangu mimi? Mama, alafu nani? Mama tena, alafu nani? Mama tena, alafu nani? Baba. Bado anapanda tu daraja mwanamke. Kwa hiyo kama ni katika mashindano ya kidunia tunayoona, gold anapata mama, fedha, silver anapata mama, brown anapata mama, baba anapata maua tu, alafu anapigiwa kofi, basi yamekwisha. Kwa hiyo mwanamke amepewa cheo kikubwa sana. Kwa nini leo tunamzungumzia mwanamke? Jana imamu alisema kuna wanawake, kuna dhani wapo wanasikiliza, tusiwapunje katika hizi durusu ambazo tunapita njia, na wao wapate kidogo katika nasaihul khair. Na tunamzungumzia mwanamke kwa sababu mpaka leo bado kuna tashwishi katika fikra za watu kwamba mwanamke, mpaka wenyewe wanalia kila pahala, kwa sababu bado wanadharauliwa. Ukipita barabarani ukimwona mwanamke anaendesha gari unajiuliza. Ukimwona mwanamke amefanya kitu kikubwa unajiuliza. Mambo mengi bado unajiuliza, imekuwaje mpaka amefika hapa. Lakini kubwa zaidi, waliwahi kukaa baadhi ya vijana wakawa wanamzungumzia mwanamke, kila mmoja anatoa rai yake. Mmoja akasema, almar'atu kalhidha, mwanamke ni sawasawa na kiatu bwana. Maana yake kiatu kama kinakubana, kivue, tafuta kiatu kingine saizi yako. Kayushabaha almar'ata bilhidha, huyu amemfananisha mwanamke mbele ya wenzake na kiatu, kwamba kiatu ni kitu cha kukanyagiwa tu, wakati wowote kinaweza kikatika au kikambana mtu, anaweza akatupa tu wakati wote akatafuta kingine, akiona kimeshakuwa kikuukuu anatupa, anatafuta kingine kizuri anavaa. Basi hali ya kiatu ilivyo ndo hali ya mwanamke alivyo, fikra yake huyu bwana, na watu wanamsikiliza. Watu wakashtuka sana kusikia mwanamke anafananishwa na kiatu. Mmoja wao kidogo alikuwa na hikma katika wale alikuwa amekaa anasikiliza na yeye, akaulizwa mzee wa busara, ma qauluka fi hadha, unasemaje kuhusu kauli hiyo? Huyu bwana anasema mwanamke ni kama kiatu, unamwamini, unamuunga mkono au una comment gani kuhusu kauli hiyo? Yule mwenye hikma sasa ametulia, anataka kujibu mapigo, akasema naam, almar'atu kalhidha liman yara nafsahu qadaman. Ni kweli kabisa, mwanamke ni sawa sawa na kiatu, lakini si kwa kila mtu. Kwa yule mtu ambaye anajiona yeye ni sawa sawa na mguu au unyayo, lazima atamuona mwanamke ni sawa sawa na nini? Na kiatu, kwa sababu yeye mwenyewe mguu, si mtu huyo, si rajul, ni rijl, ni mguu, ni unyayo. Kwa hiyo ni sawa kwake akisema mwanamke kwake ni kama kiatu, kwa sababu yeye ni mguu, na mguu kazi yake kuvaa viatu.
Walakina almar'ata taj, lakini mimi nasema mwanamke ni sawa sawa na taji. Liman yara nafsahu malakan, kwa yule ambaye anajiona yeye ni kama mfalme. Hakuna mfalme bila ya taji. Kwa hiyo taji lake ni yule mwanamke. Hapa ndipo tutakapoondokea katika darsa yetu ya leo kwa muda mchache ambao tutakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu atupe utulivu. Kuna watu wanamuona mwanamke ni kama kiatu, lakini hakika ya mambo wasingemuona mwanamke ni kama kiatu isipokuwa wenyewe ni sawasawa na miguu. Lakini kuna watu ambao akramul mar'a, na Mtume alituhusia, ma akramahunna illa karimun wama ahanahunna illa laim. Kisha Mtume alisema katika hadith, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu, mtu mzuri wenu ni yule mzuri kwa mke wake, mzuri kwa watu wake, na mimi Muhammad ni mzuri kwa watu wangu na wake zangu. Niaminini ndugu zangu, kuna baadhi ya sisi ni wazuri sana tukiwa nje nje huko, lakini tukirudi nyumbani majanga, matatizo. Watu pale nyumbani wanaomba dua, huyu atatoka saa ngapi tupumzike? Wanakuombea utoke angalau kuwe shwari, lakini nje nje huko una vimada kila kona, tena wote wameneemeka na wewe maneno yako mazuri. Unaweza kuona mtu aongei, lakini kumbe ni mshairi mzuri kwa kimada chake. Tabasamu lote anamalizia huko, akirudi nyumbani uso wajiwe vile vile kwa mke wake. Lakini hao ni watu ambao leo wanaweza wakapata dawa kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Almar'atu katajin, mwanamke ni kama taji, kama mfano wa taji lilokuwa juu ya kichwa cha mfalme. Liman yara nafsahu malikan, mfano anayejiona mfalme. Malikan, liman yara nafsahu malikan, mtu anayejiona yeye ni mfalme, basi mfalme taji lake ni mwanamke. Ndio maana katika suratu Rum aya nambari 21, audhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni nyie wanaume, lakum, nyinyi wanaume, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwaja, wenzenu. Azwaja ni tafsiri nzuri ninayoipenda, wenzenu, manake zauj ni mwenzako, mke wako, partner of life, mwenzako, sharikatu hayatik, mshirika wa maisha yako. Na zauja ni kitu kikubwa sana. Hapa mimi ninayeongea, hiki kipaza sauti kina zaujani, kuna jike na dume hapa, ndio maana kila mmoja ananisikia. Bila ya kupatikana jike na dume hilo tusingesikilizana hapa. Ni tabiatul haya, kupatikana jike na dume. Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kitu ameumba jike na dume. Hata vile viatu vilivyotajwa, asiyekuwa na insafu akafananisha mwanamke na kiatu, pia katika viatu kuna jike na dume. Na laitani mtu atakuwa atavaa kimoja tu kiatu, sasa hivi tutambadilisha jina, tutamuita mwenda wazimu. Navaa kiatu kimoja uone huko barabarani unatembea na kiatu kimoja tu, hakutokuwa shwari mpaka uvae Na kingine cha ajabu ni kwamba leo ulimwengu unapiga kelele na wako tayari kukuwekea vikwazo kama hutokubaliana na dhana ya dume na dume kwa pamoja na jike na jike kwa pamoja, ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake kuoana. Wanabadilisha ile nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema min anfusikum azwaja, alituchagulia kilima ambacho kinaendana na tabia, na hakusema min anfusikum imraa, kamtaja mwanamke. Mwanamke ni mwanamke, ndio anaitwa mraa. Lakini pahala pote Mwenyezi Mungu alipotaka kumtaja mwanamke mwenye sifa maalum, aliyeolewa, anayeleta sakina, anayeleta furaha, anayeleta huruma katika ndoa, amepewa jina la zauji, na zauji ndio jina analopewa mwanamme na mwanamke. Zaujun ni mwanamme na zaujun ni mwanamke, hakuna tofauti kati ya wawili hao katika musamma, katika jina zauji. Kila mmoja ni zauji wa mwenzake. Mwanamke ni zaujun na mwanamme ni zauju. Hii kuja kubadilisha zaujun wa zauja ili kuwe kuna tofauti. Ulamaul faraid, wanachuoni wa ilmu ya mirath, wakasema kwamba ili tupate kuweka haki zote katika mahala pake lazima tuseme kuna zaujun na zaujatun. Lakini ukienda katika ulamaul hadith wakisema an ummi lmuminina Aisha zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi imesimuliwa na Bibi Aisha mke wa Mtume, lakini zauji nabii, hausemi zaujati nabii. Sasa hii zauja ni kauli ya ulama ulfiqhi au almawarith alfaraid, wakisema lizauji nisfun. Sasa ukija ukisema tena lizauji thumunun, unakuwa unakoroga kidogo na watu wengine hawatakufahamu. Kwa hiyo ili kupate kuwa kuna tofauti kidogo, lizauji kadha wa lizaujati, ikaja ile taa marbut ili ipate kuwa tofauti kati ya mke na mume. Lakini dhana ya kauli zauji ni kwa wote wawili. Ndio maana mwanamke akisema nimeoa hasemi nimeolewa kwa lugha ya Kiarabu, anasema tazawwajtu. Tazawwajtu maana yake nini? Nimeolewa. Sisi tutatafsiri hivyo, lakini yeye maana yake nimeoa. Yeye amekuoa wewe na wewe umemuoa yeye, mmeoana, mmeoana, hakuna aliyeolewa hapo, nyote mmeoana. Sisi ndio huwa tunasema nimekuzawij au umenizawij, lakini nyote mmeoana kwa sababu mnahitajiana, na tabiatul haya lazima jike na dume wawe pamoja ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Naam, kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni wanawake nyinyi wanaume, litaskunu ilaiha, ili mtulie kwao. Falmar'atu masdaru sakina, lile jungu lile transformer ya utulivu kumbe ni mwanamke. Mwanamme awe na kila kitu katika hii dunia, lakini asiwe na mke, bado hajakipata kinachotuliza roho yake. Masdaru sakina almar'a, mwanamke. Mwanamke ndo jungu kuu la utulivu. Bila wao sijui ingekuwaje katika hii dunia. Ndo mzungu mmoja aliwahi kusema we can't live without them, we can't live with them. Yote yote yanawezekana, hatuwezi kuishi bila ya wao na hatuwezi kuishi nao. Yote yote yanawezekana, hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila ya wao. Sasa huyu mwanamke kuna mambo matatu, huyu zauji, lakini zauji namzungumzia zauji, ana mambo matatu mazuri: litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kunapatikana mambo matatu, nguzo tatu, nazo ndo arkan ambazo zinaweza zikaisimamisha nyumba ikatulia. Na nyumba yangu au yako kama haina nguzo tatu hizi, ndugu yangu, kazitafute ziwepo katika nyumba yako.
Sukun, rahma, mawadda, utulivu na huruma na mapenzi ya kweli. Mambo matatu hayo kwa kila aliyeoa, naomba afanye research katika nyumba yake. Utulivu upo haupo? Ukiona haupo, ujue huna zauji, una mraa. Mapenzi yapo hayapo, ujue hakuna zauji, kuna mraa. Huruma ipo au haipo? Lazima kuna vitu vitatu hivi. Huruma na huruma. Unaweza kuona mara nyingine mwanamume anampikia mkewe, anampikia mkewe. Kwa nini? Nimefika nimemuona maskini huko anapiga deki, huko anafagia, huko nini, nimeona lazima niingie na mimi jikoni nianze kupika. Wanaume wenzako akikuona anasema jamaa kesha habari yake, anapika sasa hivi, bado kukosha vyombo na kutandika tandika kitanda. Kumbe una huruma na mkeo. Na wengi watakushangaa kwa sababu moyo wako umepata mafunzo maalum, huruma. Basi vitu vitatu hivi ndivyo vinavyomfanya mtu akawa zauja: huruma, mapenzi na utulivu. Ikikosekana mwite mraa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika Suratu Nisa, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Hakusema wa khalaqa minha imraataha, zawjaha, kwa sababu kulikuwa kuna kila kilichowafanya wawe mke na mume. Mapenzi yalikuwepo, utulivu ulikuwepo, na kila kitu kizuri kilikuwepo katika nyumba ya baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hayo mambo yote yalikuwa mazuri kabisa. Alitulia baba yetu kwa mama yetu Hawa na mama yetu akatulia, litaskunu, ile sakanul haqiqi ikapatikana, litaskunu ilaiha zawjaha. Lakini angalia, zipo ndoa katika Qur'ani zimesimuliwa, lakini kilma cha zauj kimeondolewa. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, hakusema zawjata Fir'aun, kwa sababu kuna hizi shurti tatu au manguzo tatu tulizozitaja, lam tatawaffar, hazipo. Kwanza Firauni huyu ukienda kama ightisab, kama kubaka, na kuna ikhtilat din. Kwanza huyu aqida ni munharif, ana rabbukumul a'la, na yule mwenzake hata akiwa ni mu'mina Asia, lakini mume upande wa huku kuna kigezo hakikukamilika, kwa hiyo hakukuwa na sifa ile ya zaujia hasa. Ndio maana Allah akasema imraata Firaun, kwa sababu khalal ilikuwa upande wa mwanamume. Hawa wa juu yake hapa katika aya zilizotajwa, wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imraata Nuh wa imraata Lut. Hakusema zaujata Nuh au zaujata Lut, kwa sababu pia kulikuwa kuna khalal katika ndoa yao. Wanawake hawa walikuwa hawako sawa katika kufanya kazi juu ya risala ya waume zao, walifanya khiana kubwa sana. Kilma cha zaujia kikapokonywa kule, wakawa ni wanawake tu. Sasa ukija katika suala la Nabii Zakaria, pia alitajwa mkewe kwa neno hilo hilo, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Kwa nini hapa ameitwa zauj na katika suratu Maryam hakuitwa zauj? Kaf haya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Akasemaje? Rabbi habli rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati wa kanat zawjati aqiran fahabli min ladunka wali wa kanat imra'ati aqira, samaha imra'ati, hakusema zawjati, kwa sababu pia wanasema ulama waliotuletea bahthi hii kwamba kulikuwa kuna khalal, huyu mwanamke alikuwa hazai, ni mgumba, ni tasa. Pia kukiwa na khalal tabii, hata sio tauhid wala si kiimani.
Ni khalal ya kule ilikuwa ni ya iman na tauhid. Inawezekana khalal hii ni ya kimaumbile au khalal ya khuluqi, badhi'atul lisan, kama ilivyokuja katika suratu Al Imran, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Hakusema zawjatu Imran, yule alikuwa pia hazai, ni mgumba, ni tasa. Kilima cha zauj kina maana pana, refu, tukufu, kubwa. Tukifika hapa tunajiuliza, mimi na wewe nyumbani una zauj au una mraa? Hilo swali usinijibu, mimi utajibu mwenyewe kama una zauja au una mraa. Sasa mraa ni yule ambaye tumemzungumzia. Sasa sisi tunataka tumzungumzie zauji, na Mtume saa sallam ametuhimiza sana, na hasa vijana, na wengi wako hapa, ya mashara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Vijana, vijana, Mtume anaongea na vijana. Kama mtu ameweza kuface baadhi ya majukumu katika ndoa, haraka aoe. Kama hawezi, basi ajikinge kwa kufunga saumu zile za sunna ambazo zimetangazwa. Hiyo itakuwa kinga kwake, kwa sababu ulimwengu umejaa mambo mengi, na miongoni mwa hayo mambo mengi ni fitna za wanawake. Na Mtume ametuelekeza, anasema idha raa ahadukum almar'a, akiona uko njiani, faajabatha, akapendezwa naye, falyaud ila ahlihi, arudi nyumbani haraka, fa inna ma'aha mithlu alladhi ma'aha, kile kilichokuwa amekiona kule amekipendeza nacho nyumbani atapata vile vile. Sasa msiba mkubwa unakuwa kwa wale waliokuwa hawana wake, watarudi wapi kukipata kile ambacho kimembabaisha? Sasa hao ndio watarudi pahala ambapo sio pazuri. Kuna mmoja anasema ana la atazawaj lakinnani sharikun likulli man yatazawaj, mi sioi lakini kila anayeoa itakuwa mke wetu sote, huyo huyo tutashirikiana. Naam. Mwingine alisema maadamu maziwa ninapata sina haja ya kufuga ng'ombe, maana hawa ni wazinifu, na maadamu wanapata wanawake wanaojiuza, kwa nini ajitafutie tabu na mashaka ya kwenda kutafuta mke, atoe mahari, mahari yenyewe ghali, aje amlishe na majukumu mbalimbali. Na nikawasikia makhabithi wengine wanasema bwana, ilikuwa wana wanaume kwa wanaume itakuwa nzuri sana, kwa sababu hata kiuchumi hii itaanza kumfungia mtu mambo mengine, maana atakuwa anatoka tu anavaa jinsi yako na suruali yako, huna haja ya kukata kanga wala huna haja ya kutafuta sidiria. Maluni mmoja unapigia makofi hayo. Sisi tukifika hapo tunatarajia rehema za Mungu zishuke. Matatizo makubwa ulimwengu huu umejitakia, lakini si ulimwengu. Imam Shafi anasema naibu zamanana wala aibu fina walaisa lizamanina aibun siwana. Sisi tunautukana wakati bure, wala wakati hauna makosa. Makosa tunayo sisi tunaotaka kuoana waume na waume. Wakati una makosa gani? Wanahju dha zamani min ghairi jurmin walau nataqa zamanu lahajana. Huu wakati ungekuwa unaweza kuzungumza ungetusuta, ungetuambia nyinyi matatizo yenu wenyewe mnaanza kunitukana mimi, mimi sina matatizo. Naam. Basi ndugu zangu, mke anayeitwa zauja ndiye tunayemtafuta, sio mujarrad mraa, sio mujarrad mraa. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu ametuambia, nimekuumbieni kutokamana na nafsi zenu azwaja. Sayyiduna Zakaria aliposema wakanat imraati aqira, kule amekwenda kusema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Ile tatizo lilipoondoka, lile tatizo lilipoondoka, si unaona Allah anasema wa aslahna, tukamtengezea. Aslahna, hali ilikuwa vile, tukaitengeza ikaja hali nzuri. Sasa akaitwa zauji, wa aslahna lahu zauja.
Tukamtengezea yaani matatizo yote yakawa hayapo tena, na ndio maana baadaye akazaa kampata Yahya kutoka mana. Kwa hiyo zauj ni mtu mwingine ambaye kutakuwa na mambo matatu haya mazuri ya utulivu na huruma na upendo wa kweli. Asiyempenda mkewe anamdhulumu, na mke asiyempenda mumewe anamdhulumu, kwa sababu hii ni ruknun min arkani dhalika albayt, ambayo lazima itatulia kwa kupatikana nguzo tatu hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa arwaul amthila katika hayo, arwaul amthila. Amempenda Bibi Khadija mapenzi ya kweli, asha maaha aishatan radiyatan la tasmau fiha laghiya, mpaka miaka 25 yote yaliyoishi na mke wake huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusajili ghadhab zozote na makero yoyote, na vitabu vya sira vinatuonyesha kwamba ahabbaha kulla alhub. Mpaka kuna kipindi Bibi Aisha kaona wivu, na ni kitu cha maumbile, anasema hata tukichinja mbuzi Mtume bado anataja, anasema chukueni baadhi ya nyama mpelekeni kwa shoga zake Khadija, pelekeni. Ameshakufa zamani. Ya Rasulullah, kizere huyu utaacha lini kumtaja? Anasema ni kizere, ahmaru shadaqain, midomo yake imeshakauka. Mungu amekupa chuma kimoja, anaitwa Aisha binti Abi Bakri, mdogo mdogo, bado tu ana nafasi huyu kutajwa tajwa tu kila wakati. Wanawake hao wanapokuwa na wivu, ambao leo wanasoma, wanasomesha, wanasali, wanafunga, ikifika pahala pa kuoa mke wa pili, hapo vitabu vyote vitasahauliwa na mashungi yote yatatupwa. Hujaona la kufanya isipokuwa hilo. Mmoja alikuja kumwambia mke wake, mke wangu, laqad asdara alhakimu hukman, kiongozi wa mji ametoa hukumu, anasema sayaqta'u raqabata kulli man lam yatazawwaj bithaniya, kila ambaye haoi mke wa pili atakatwa shingo. Mke wangu, umesikia habari hizo? Kila alokuwa haoi wa pili anakatwa shingo. Mwanamke akamwambiaje? Hani'an laka shahada ya zauji, mume wangu, congratulations, unakufa shahidi. Alifikiri atahurumiwa, toba, mume wangu kaoe haraka, kwa sababu hakimu atakata kichwa chako. Kaambiwa bora utakufa shahidi, nipe mkono, hongera. Msije mkataraji itakuwa tu hivi, bwana, mimi naenda kuoa mke wa pili. Haya, nenda. Na huyo atakayejizatiti huyo ni zauja wa kweli, sio mraha. Lakini hawa mraha tuliokuwa nao sisi wanashukuru misikitini, wanasema alhamdulillah. Nini unashukuru sana? Mume wangu mwaka wa 20 hajaoa mke wa pili, nashukuru. Lakini anaye mwanamke kule Kisauni, anaye mwanamke wake, lakini alhamdulillah mpaka leo hajamuoa, nashukuru, alhamdulillah, anashukuru. Mwingine anasema mimi nawajua sawa wanawake zake kila pahala anao, lakini nashukuru sana kwamba hajawaoa. Si anakwenda tu huko, akirudi usiku niko naye mwenyewe, hajaoa, alhamdulillah, alhamdulillah. Anashukuru mumewe anazini, anashukuru mumewe anavimada kila pembe, anasema alhamdulillah kwa sababu hajaoa mke wa pili. Haya ni matatizo ambayo mama zetu, wake zetu nao wanayo vile vile, lakini kwa sababu vile vile ni mambo ambayo yapo, ujue wewe mwanamume namna ya kudili nayo haya wivu. Bibi Aisha aliwahi kusema maneno hayo na alimwambia Mtume siku moja, ya Rasulullah, huyu mwanamke alikuwa kizere, mimi ni bikra wa pekee ambaye umempata katika maisha yako, hakuna mwingine, bado una nafasi ya kumtaja taja. Ndio nisikusikie tena unamtaja Khadija kwa njia hiyo. Laqad a'tatni ma laha hina haramani an-nas amanat bi hina kafarat an-nas, amenifanyia mengi, wa atani Allahu minha auladan, mambo mangapi nimepata kwa Khadija. Nani atakuwa kama Khadija? Nani atakuwa kama Khadija? Jibrili akashuka akamwambia, bashir Khadijata bibaitin fil janna min qasabin la nasab wala ta'ab. Muhammad, mpe bishara Khadija, nyumba ya lulu, hakuna fujo, hakuna tabu, anajengewa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha, kwa sababu alitengeza. Kwa nini amebashiriwa nyumba? Bashir Khadijata bibaiti, hakusema bashirha biqasrin, kwa sababu anshaa baitan maa sayyidina Muhammad, walitengeza nyumba ile, nyumba yenye nguzo tatu, ile ya utulivu na mapenzi na huruma, aliitengeza Bibi Khadija. Hampi jekejeke Bwana Mtume, hampi jekejeke la roho. Anatoka Mtume anakwenda zake kufanya dawa. Mnamuona alivyotoka katika Jabal Hira, zamiluni zamiluni. Bibi Khadija sema hawwin ala nafsik, wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan, innaka la tasduqu alhadith tuqri aldayf, innaka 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 in. Anahesabu mambo Bibi Khadija, vipi Mungu atakufedhehesha? Pole mume wangu, usiwe na wasiwasi, Mungu yuko pamoja nao. Unasema ukweli, tasilu rahim, unaunga koo, unatukuza wageni, unawasaidia watu, wewe ni mtu mzuri. Inaonyesha mtu mzuri hafedheheshwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mitihani tu itampata katika dunia kama alivyopata mitihani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatokufa vibaya na wala hatoishi vibaya, kwa sababu kuna khisalun hamidatun ya'maluha, anafanya fanya khair, isna alkhaira li ahlihi wa li ghairi ahlihi falan yadhi'a alkhairu ainama zuria, fanya khairi kwa wanaojua khairi na wasiojua. Isna alma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi fa in sadafa ahlahu fahuwa ahluhu wa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu. Wema ufanye kwa anayejua wema na asiyejua. Ukiufanya kwa anayejua wema, huyo ni mwema. Ukiufanya kwa asiyejua wema, wewe ni mwema. Huna haja ya kubabaika kwamba nawafanyia ihsani lakini hawana huruma, hawana shukurani, hawana insaf. Usitarajie chochote kwa watu. Usighurike na sifa za wanaokusifu wala kashfa za wanaokukashifu. Angalia wewe uko katika mstari gani, unafanya nini? Binadamu ni watu wa kubadilika badilika, ni watu ambao wote hawezi kuwa pamoja nawe, wote hawezi kukuchukia wala kukupenda. Ridha aljamii ghayatun la tudrak, kutafuta radhi za wote ni malengo ambayo hayafikiwi, hayafikiwi. Kutafuta radhi za wote ni malengo ambayo hayajafikiwa na mtu. If you need to please all, you will please none. Unataka kuwaridhisha wote, utaridhika na nobody. Hakuna mtu atakayeridhika. Zamani walimu wetu tulipokuwa chuoni wadogo walitusomea kisa kimoja na kikumbuka mpaka leo, kina mafunzo makubwa. Anasema baba alisafiri na mtoto wake siku moja. Sasa yule mtoto akawa anatembea kwa miguu, baba yuko juu ya punda. Kupita mbele pale, watu wakaanza kumsema yule baba, baba gani huyu asiye na huruma, yuko juu ya kipando, mwanawe anakwenda kwa miguu. Baba wengine bwana. Baba akaona, anasema mwanangu, panda wewe. Mtoto akapanda juu ya kipando. Sasa baba akawa anatembea kwa miguu. Mbele kidogo wakasema mtoto hana adabu huyu, babake anatembea kwa miguu, yeye ndo anajifanya ndo yuko juu ya kipando. Mtoto akasema, baba, unaona watu wanavyolani, sasa nifanyeje? Tupande wote wawili. Mbele kidogo, jamani, punda atakufa, watu wawili. Naona huruma kwa wanatoka wapi hao? Unaona sasa inabidi vipi? Bora tushuke. Na wao wanatafuta radhi za watu, maneno ya watu, bora tushuke sote tutembee kwa miguu. Mbele huko wamepata kundi kubwa, hatujaona washamba kama hawa, transport wanayo, alafu wanakwenda kwa miguu, wanatoka wapi jamani hawa? Sasa wewe ufanye nini watu wawe pamoja nawe? Ukipanda watakwambia shuka, ukishuka watakwambia panda. Ukipanda mwanao wasema mtoto hana adabu, ukipanda wewe baba hana huruma. Jamani, nifanye nini? Sasa usiwaangalie watu mara nyingi, angalia haki, angalia ukweli, angalia unavyoishi, angalia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo unavyotakiwa kuishi ulipate radhi za Mwenyezi Mungu. So Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema siku nyingine alikuwa anaamka Bwana Mtume kwa kusikia mgongo wa mlango unagongwa, mgongo wa mlango anafata Mtume anaamka anasema Allah, utadhani ni Khadija anayegonga mlango. Mtume amehifadhi mpaka mgongo.
Wa Bibi Khadija anapogonga mlango. Subhanallah, mapenzi aina gani hayo? Wewe unajua sauti tu, hiyo sauti ya mke wangu. Au akijifunika funika hata avae magunia, anapotembea utajua huyu mke wangu tu. Au kikamata mkono, hata iwe ni kwenye kiza, sasa huyu mkono wa mke wangu. Kuna watu wengine hawajui hasa wake zao wanawapita barabarani, sababu wanawake wamezoea kujipamba wakienda harusini, majumbani hawajipambi. Sasa anaweza kukutana kuna mumewe, do chombo cha kweli kweli, kumbe mkeo huna habari, mke wako. Na hili ni moja linalofanya wasiwe zauja kwa mra. Ndugu zangu, Mtume anaamka anasema, kaannaha Khadija, huyu anaigonga, mbona anagonga kama Khadija? Na Khadija ameshafariki. Bibi Aisha anasema, anaamka Mtume anauliza man, anasema ukhtu Khadija, dada yake Bi Khadija huyo anagonga mlango. Hajakosea mahesabu bwana Mtume, kumbe ni ukoo ule ule. Bibi Khadija alikuwa anagonga kama hivyo, anawakumbuka mashoga zake, wapelekeni chakula, wapelekeni kadha. Ni hub ile ya mawadda ambayo yanatakiwa yawe katika nyumba ili kupatikane utulivu baina ya zaujun na zauja. Mimi na wewe tunawapenda kiasi gani wake zetu? Tunawapenda kiasi gani wake zetu? Kuna wanawake wengine wala hawaombi, na mwanamke kila akiwa haombi ndio umepata kichaka. Sheikh anapenda sana kusema kichaka. Na kichaka cha haombi kitu ndio hapati chochote, lakini una kimada umemnunulia Starlet au Vitz, gari zile. Kule Dar es Salaam kuna gari zile RAV4 ndogo zile milango mitatu au miwili, wanaziita nyumba ndogo. Nyumba ndogo maana yake za mahawara, kuwanunulia mahawara, pengine mke wala hamnunulii, lakini mwanamke wa nje, maana kuna mke na mwanamke, anamnunulia gari, anamjengea nyumba, anamlipa mshahara, wala hafanyi kazi yoyote, mkewe hana chochote. Aliyekaa akaulizwa umekubali? Akasema nimekubali. Anayemzalia watoto, anayemfulia nguo, anayempikia chakula, anayemfanyia yote, hana anachoambulia katika kipato chake, haombi. Na mwanamke ametulia na alhamdulillah, masturi, yuko nyumbani, hahangaiki, hana wanaume kama yeye alivyokuwa na wanawake. Na mwisho atamletea maradhi pale nyumbani, atamuua. Basi inafika pahala tunawadhulumu wanawake na wao hawasemi. Na katika maisha kuna wanawake wengine bora, lakini wamepata wanaume takadu samawatu yatafattarna, makhabithi, kwa sababu tu ametulia mpaka mtu unashangaa huyu vipi? Wewe zindukana, huyu anakupa utulivu. Utulivu huu usiutumie huko nje ukaenda ukawapa wengine utulivu kama unavyopewa wewe utulivu hapa. Ndio mzungu mmoja sema, a woman who doesn't ask anything deserves everything. Mwanamke yule ambaye haombi kila kitu, huyo anastahiki kupewa kila kitu. Hakuombi, hakwambii mume wangu baibui, mume wangu kanga, mume wangu vitani, mume wangu sikukuu, hakwambii. Huyo ndo anastahiki kila kitu huyo. Na wapo wanawake aina hiyo, wanawake azwaji kweli kweli. Mungu atupe wanawake aina hiyo. Lakini sasa ili wanawake kama wananisikia kule wawe azwaji, kuna mambo matatu nao mazuri wayafanye kabla ya kupendwa, kwa sababu wasitake wao kupendwa tu, wanatakiwa na wao watengeze mazingira ya kupendwa. Izra'il hub tahsudul hub, panda mapenzi utavuna mapenzi. Vipi utake kupendwa wakati wewe mwenyewe hujaandaa mazingira ya kupendwa? Huu moyo una sehemu. Innal quluba idha tanathara wudduha mithlu zujaja kisruha la yujbaru. Anasema moyo huu ukishachukia, mapenzi yakawa yamefukuzwa katika moyo, mfano wake ni kama glasi. Glasi ikivunjika huwezi kuiunda au kuiunga na gundi aina yoyote, imeshavunjika. Hata kama utaiunga, lakini bado kutabakia kuna nini? Crack pale, ufa. Na ndio nyoyo zilivyo.
Sasa ukiuvunja moyo wa mkeo au mumeo, kuunga kwake ni tabu. Sasa kuna mambo ambayo yanafanya usisahaulike wewe, uwe unampenda kiasi gani, lakini mazingira andaa. Aliuliza mmoja, unampenda kiasi gani mkeo? Akasema, agharu minni wa minha wa min nafsi wa min almakani wazamani, mimi ninavyompenda nina wivu naye, hata mie mwenyewe najionea wivu, vipi nina mke mzuri kama huyu, na pahala alipokaa pia ninapaonea wivu, vipi pamekaliwa na mwanamke mzuri kama huyu, na wakati na leo ninaweza la khabatuha min warai aini, ningemficha nyuma ya jicho langu, hata mie mwenyewe pia nisimuone kwa wivu nilokuwa nao. Washairi hao, washairi ni watu wa ajabu sana, na washairi ni watu ambao wanaona mambo mara mbili kuliko mtu wa kawaida. Na by the way, katika wakati wa Mtume ilikuwa ni sawasawa na sahafa au mashairi, ni kama mfano wa vyombo vya habari, media. Na watu wakitaka kupeleka habari zao ziwe nzito huzipeleka kwa njia ya mashairi. Ni fani, lakini fanun jamilun ambayo haiwapotezi vijana. Leo vijana wanapotea kwa sababu ya fani mbaya. Na vijana wale wanaoimbaimba na kufokafoka, yo ye yo ye, alafu huku mkono ameweka hapa katika sehemu ya siri. Sasa kwa nini unaweka hapa? Huwezi kuimba mpaka upeleke mkono hapa, eh? Na vijana wanaathirika. Sikiliza kwenye simu zao na nini, utaona wametulia. Siku moja nimetoka Rwanda na kuja kutoka Burundi kuja Zanzibar, nimeshuka Rwanda pale Kigali, nimeona kijana hivi yeye amenyoa nyoa box, ameweka earphone anasikiliza. Nikasema Allah, vijana wataacha lini mambo haya? Kushuka ile tunakwenda arrival pale, yule kijana akashtuka, kaniona, Sheikh Othman, I was listening, nilikuwa nakusikiliza hapa. Ananiambia Kizungu, Kiingereza chake kibovu kibovu. Nikasema subhanallah, nishapata dhambi. Kumbe anasikiliza mawaidha ya Othman Maalim, mimi nifikiri anasikiliza music. Vijana leo wanabadilika, wallahi alazim. Sasa hivi vijana wengi kuna saha kubwa, hakuna tena bongo flavor wala zenji flavor wala nini huku sijui. Mimi nimeondoka muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza vijana wetu hawa. Wakiongoka hawa ni nguvu, ni nguvu, na ndio maana Qur'ani inawataja taja kila wakati, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Lakini kwanza lazima waamini, alafu ziada tati min Allah. Falamma zaghu azagha Allahu qulub. Kila kitu unaanza mwenyewe, ni walihi ma tawalla, unaanza mwenyewe alafu Mungu anakupeleka. Naam, fi qulubihim marad fajaat ziyadatu min Allah fazadahum Allahu marad. Anzeni wenyewe, usiseme tu mimi nataka niwe mzuri, niokoke, nifanyeje, lakini huchukui hatua zozote. Kila kitu lazima uchukue hatua zake, na kila kitu kina kanuni zake. Huwezi kufungua mlango wa ndege ukachupa hivi ukaruka kama kwenye swimming pool, kama unataka kushuka salama duniani. Kuna mavazi maalum, uchukue mavuli maalum, utashuka safe kabisa. Na unataka kuongoka kuwa mtu kadha, kuna kanuni zake. Kanuni gani? Qur'ani imetuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Walidhalik in aradta an tataghayyar, wakati upo, badilika, anza leo utabadilika. Mpende mke wako nyumbani, usimpende hawara. Zina la yurithu illa alfaqr, ufukara wa kila kitu, mpaka ufukara wa mawazo utapata kutokamana na uzinifu. Lakini mke wako halalan tayyiba, walau khabbatuha fi aini ila yaumi alqiyamati lama kafani. Yule bwana akasema, lau ningemficha mke wangu nyuma ya jicho langu mpaka siku ya Kiyama bado hanitoshi. Washairi hao. Sasa ilivyokuwa wakati wa Mtume, sahafa ilikuwa ukitaka kupeleka message ifike. Niambieni, kwa nini Mtume hakupokelewa kwa Qur'ani alipoingia pale Makka, Madina? Tatala albadru alaina min thaniyati alwida wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da ayuha almab'uthu fina Jita bil amri almuta, jita sharafta almadina marhaban ya khaira da. Na wimbo huo au beti hizi zilighaniwa tena alipotoka katika vita vya Tabuk. Kuna munasaba maalum, kuna munasaba maalum. Na Mtume alipokuwa katika Khandaq pia, Abdullah bin Rawaha, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina in albughatu qad taghaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Mtume anachimba huko mzee, abaina abaina. Mtume alikuwa akipokea vile vibwagizo, laula anta mahtadaina tadaina. Ajui mashairi bwana Mtume sasa, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la, lakini alikuwa na coordinate na yanakwenda munsajim pamoja na wenzake. Abdullah bin Rawaha huyu ndo mshairi wa Mtume. Mtume alikuwa na washairi wake. Wakija watu siku nyingine, kuna mechi sio ya mpira, kati ya khatibu wao na khatibu wa Mtume. Wengine walikuja hasa wakamwambia, sisi hatusilimu mpaka kuwe na mechi kati yetu, na mlete khatibu wenu, sisi tumeleta khatibu. Qais ibn Thabit, khatibu wa Mtume Muhammad, njoo. Hawa wanataka nizali ya makhatibu, anatoka na khutubia mshairi wake Abdullah ibn Rawaha au Hassan ibn Thabit au Malik. Hawa wote ni watu walikuwa wanamzunguka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fannun jamil ambayo ilikuwa ikiongoza. Waangalie kina Budailu ibn Warqa, ilipovunjwa mikataba ile, wanakuja kwa Mtume kumpa habari kwamba mikataba imevunjwa, Makuraishi wameanza kutupigia vile vitu vya tulivyoweka katika sulh al-Hudaybiyah havipo tena. Alikuja mtu kutoka Makka mpaka Madina, anamwambia rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada laqad kuntum wuldan wa kunna walidan thammata aslamna wa lam nanza' yada fansur hadaka Allahu nasran a'tada wad'u ibada Allahi yatuka madada inna quraishan qad akhlafuka al-maw'ida wa naqadu mithaqaka al-mu'akkada hum qataluna bilhajiri hujjadan wa qataluna ruk'an sujada. Kimashairi Mtume akanyanyuka akasema nusirt, ndo chanzo cha fathi Makka. Nusirt, mmeshapata nusra. Imeletwa lahja ya kimashairi, Mtume amehamasika, amenyanyuka, amekwenda Makka, fathu Makka imetimia. Altufu alkaaba pale, Abdullah bin Rawaha anasema khallu bani lkuffar an sabili khallu inni mu'minun biqili laqad harabnakum ala tanzili kama harabnakum ala tawili. Anazunguka huko anatoa mashairi yake hapo. Umar ibn Khattab anamwambia ya ibn Rawaha, shi'run amama rasulillah amama baitillah, unatoa mashairi hapa mbele ya Alkaaba, mbele ya Mtume, hapa sio pale pa mashairi. Mtume anamwambia da'hu ya ibn Rawaha la kalimatu, da'hu ya Umar la kalimatu ibn Rawaha ashaddu ala alkuffari min as-siham. Haya maneno yake ni makali kuliko ukuki katika nyoyo zao. Mwache aseme, mwache aseme. Basi washairi walikuwepo, lakini walikuwa wakisema nini? Walikuwa wakifundisha nini? Wakisaidia. Kuna mtu alisilimu akashindwa kuhifadhi nyakati za sala tano, anauliza kila wakati, jamani, alfajiri ngapi? Anaambiwa 2, anarudi. Umesema magharibi 4 vile? Magharibi 3, anarudi. Alasiri 4, ndio 4. Alhamdulillah. Magharibi ikawa kila akifundishwa na sahau, alfajiri 3, adhuhuri 4, alasiri 4, magharibi 5, asivyo. Akaambiwa hebu nenda kwa yule bwana akusomeshe. Kapelekwa kwa mshairi mmoja wa Kiislamu, kaambia inna salata arba'un fa arba. Anasemaje? Salat hiyo sala arba'un fa arba thumma thalathu ba'dahunna arba thumma salatu lfajri la tudayya. Kamfundisha kimashairi, inna salata arba'un, yani ya dhuhuri, fa arba alasiri, thumma thalathu ba'dahunna arba, Kisha tatu magharibi, baadahunna arba isha, thumma salatu lfajri la tudaya, kisha sala ya alfajiri haipotezwi, rakaa mbili. Afahimt? Naam, sasa hivi nimefahamu. Kimashairi amefahamu, kimaneno ya kawaida anauliza magharibi nne vile, kimashairi amefahamu. Ndio maana mkaona fani inapoteza watu. Baba mwanawe anamsomesha Qur'ani siku zote, yuko qul huwallahu ahad la yatajawazuha, lakini katika memory yake ziko bongo flavor, ziko reggae, ziko hip hop, ziko sijui nini, zote zimelala hapa, na mara nyingine huwa anaziota. Ziko za kale zilizopendwa, zilizochukiwa pia zimo, zote anazo, lakini Qur'ani hana. Zimeathiri kiasi gani zimechukua? Kwa nini mtu asiweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, lakini anazo makundi kwa makundi ya nyimbo na fukaha nyinginezo na mambo maovu mengineyo na kila takataka, zote zipo kichwani kwake. Kwa hiyo wake zetu ndio maua yetu na furaha yetu. Unampenda kiasi gani utajua mwenyewe namna unavyompenda, lakini kama humpendi, anza sasa kumpenda, kutengeza maisha yenu vizuri. Mwingine akaulizwa, kaifa tuhibbuha, hebu tueleze unavyompenda, unampenda vipi? Akasema, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, ana wahya ruhun wa qalbun wahidun, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Mimi na yeye, roho yangu ni yake na yake ni yangu, moyo wangu ni wake na wake ni wangu, na mimi na yeye ni roho na moyo mmoja. Kinachomtosha yeye kinanitosha mimi, kinachonitosha mimi kinamtosha yeye. Mimi na yeye ni kitu kimoja. Kwa hiyo wanawake kule ninawahusia sana, wakitaka kuja kuwa kitu kinachoitwa zauja au mtu anayeitwa zauja, lazima kuwe kuna mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, an taarifa qadra zaujiha, lazima akijue cheo cha mumewe kidini. Huyu mume ana cheo gani kwangu? Lazima mwanamke ajue. Ndugu zangu, ndoa nyingi zinazovurugika na kuvunjika ni wanawake hawajui thamani za waume zao. Dini inasemaje? Huyu mume ni nani? Mtume alifika pahali akasema, tanabahi, ye mwanamke, kaa vizuri, innaha jannatuki wa naruki. Huyo mwanamume huyo mumeo ndo pepo yako huyo, ndo moto wako huo. Hii ndio thamani ya mume. Mwanamume lazima ajulikane thamani yake kwa mkewe. Wale wanawake wanaokwenda wakakosea wakavurugana na waume zao, kwa sababu ile alikuwa boyfriend wake zamani, akavuruga naye maisha we, baadaye wakaja wakaoana. Sasa naona ndo yule yule mtu mtu tu, kumbe huyu ana cheo kiasi kwamba imeelezwa katika athari zilizopokewa, lau amartu ahadan lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kama ingekuwa kuna uwezekano wa mtu kumsujudia mtu, basi angekuwa mwanamke kumsujudia mumewe, lakini hakuna. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwali. Cheo hichi kimetangazwa katika Qur'an, lakini siku zote usiyemjua huwa humthamini. Wake zetu hawawajui waume zao, japo wanalala nao, wakiamka nao, wanawapikia, wanawafulia, wanasema nao, lakini bado hujamjua kwanza, ndio maana humthamini. Anakuja mumeo kampokea, na mume mie basi mume masuruali tu yule. Haya, huyu unafikiria kutakuwa vipi na utulivu katika ile ndoa? Kwa sababu huna hela, anakuita mume makanzu tu au masuruali. Hajui thamani yako wewe ni nani. Hajui wewe kwamba ingelikuwa kuna mtu anapaswa kusujudiwa ni wewe ungesujudiwa, lakini la sujuda illa lillah. Hafahamu. Sasa mwanamke lazima kabla ya kuolewa ajue yule anayemkamata mkono kwenda kumuoa, ajue cheo chake kwanza, na kama hajui afundishwe. Na bila munasaba, wanawake wanajitahidi sana kufundishana, sisi wanaume ndo hatufundishani. Wanawake wanajitahidi sana Isipokuwa mara nyingine mafunzo yao yanakwenda vibaya vibaya tu, si kitchen party yuko na nini, lakini huwa kuna mafunzo wanapeana, isipokuwa wafundishaji na makundi wengine huwa wanapotosha, lakini huwa wanapewa kidogo mafunzo. Mume wako mheshimu, vaa hivi, kaa hivi, ishi naye hivi. Isipokuwa mafunzo hayatoki sahihi, lakini wanafundishana. Ndio maana kuna maharibiko makubwa. Sisi hatufundishani wanaume. Akija hapa tukimwozesha, umekubali? Ndio, nimekubali. Ameshafundishwa maskani na wenzake kwamba siku ya harusi bwana utaona haya kweli kweli, ili haya ikutoke, piga bomu moja bwana. Anapiga. Huu unakuona unakuja harusini unamuona bwana harusi kacharuka, macho mekundu, anamtizama sana kadhi, utafikiri amekosana naye nini, kumbe kapiga bangi, ameshachoma. Sasa huyu ndoa siku ya mwanzo, kitu kitukufu kama ndoa, anapiga bangi jamani, inakuwa balaa. Alafu tunatarajia matunda gani? Inakuwa balaa. Ndugu zangu, sikutarajia kuongea muda mrefu, lakini hii darsa tuifanyie kazi kwa wake zetu majumbani, na haya mambo matatu tuyamalize ili wapate kufahamu wake zetu. Thamani ya mwanamume aijue kwanza, ili ndoa ipate kuwa nzuri. Kidini ana thamani gani? Na mwanamume ni lazima aje nambari moja kwa mwanamke. Mama anakuja nambari moja kwa mwanamume, kwa mtu yoyote. Mama anakuja nambari moja, lakini mume anakuja nambari moja kwa mke, alafu ndio wazazi wake. Sio kwamba wasiheshimiwe, lakini kuna daraja fulani na category hizi lazima ziheshimiwe. A husband should come first katika maisha yako wewe mwanamke, kwa ujue thamani yake. Kitu cha pili, ataatu laha fil ma'ruf, umtii mumeo katika mambo mema. Taa ya kumtii katika mambo mema. Ukishamtii mumeo katika mambo mema, utabarikiwa, utaishi vizuri, hata kupenda na kila kitu kitakuwa sawa. Jambo la tatu, antatazayana lah, mwanamke aipambe kwa ajili ya mumewe. Asijipambe kwa sababu amealikwa harusi, asijipambe kwa sababu amealikwa kwenda kupokea mahari, ajipambe kwa ajili ya mumewe. Haya mambo matatu yako mengi, lakini haya matatu ndo asli ya mambo mazuri yote ambayo yanatokana na vitu ambavyo vitatengeza nyumba itakuwa ya zaujaini, zile mbegu mbili au pea mbili zilizozungumziwa. Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika majumba yetu, tupe watoto wema, azijalie ndoa zidumu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.